Kichwa hii Mwenye Akili wa Ajabu na Mke wa Kitaalamu e sura baada ya mahojiano. Habari yenye sauti kubwa. Baada ya mahojiano na mwandishi, gazeti lilichapisha hadithi yao. Sauti ya upendo wao, tofauti zao na hekima ya ajabu ya Baraka ilivuka mipaka ya Kanja. Watu walicheka, wengine walilia na wengine walivutiwa kiasi cha kuamua kuja Kanja kwa macho yao wenyewe. Baraka hakushangaa. Alisema tu, ukitupa jiwe la ukweli kwenye ziwa, mawimbi hayataki ruhusa kusafiri. Wageni walianza kuja. Kwanza walikuja wachache, msichana aliyekata tamaa ya mapenzi, mfanyabiashara aliyekuwa amechoka na mbio za faida, na mzee mjane aliyebeba shajara ya marehemu wake. Amina aliwapokea na chai ya moto na sikio la kusikiliza. Baraka aliwapokea na hadithi, methali na wakati mwingine maagizo ya kupanda mti kabla ya kuendelea kuzungumza. Hivi karibuni mikutano hii ikawa desturi. Kila mwezi walifanya kikao kilichoitwa Duara la Minong'ono, ambapo kila mtu alikuwa huru kushiriki mzigo wake na kuondoka akiwa na tumaini jipya. Zawadi na Tumaini wanakuwa. Watoto wao walikuwa haraka. Zawadi mwerevu na jasiri kama mama yake, aliyejua kubishana kwa hoja. Tumaini mtulivu na mchunguzi kama baba yake, aliyejua kuchora michoro ya upepo na ndoto. Asubuhi Amina aliwafundisha hesabu, sheria na historia. Jioni Baraka aliwafundisha kutazama nyota, kusikiliza upepo na kuzungumza na dunia kwa upole. Jaribio la ukame mkubwa. Mwaka mmoja ukame mkali ulipiga Kanja. Mashamba yakakauka, mito ikapotea na wasiwasi ukaenea. Wengine walitaka kuondoka, lakini Baraka alisema, mizizi ikiwa imeshika vizuri, mti unasubiri mvua. Amina aliandaa mpango wa msaada wa kisheria kwa wakulima ili wapate ruzuku ya dharura. Baraka aliwafundisha jinsi ya kutengeneza viungu vya udongo chini ya ardhi ambavyo huhifadhi na kutoa unyevu taratibu kwa mimea. Kijiji kilinusurika. Na hapo ndipo wengi walitambua kwamba mwendawazimu na mtaalamu walikuwa msaada wa kweli. Urithi unaojengeka. Miaka ilipita. Zawadi alienda chuo kikuu kusomea sheria za mazingira, akitaka kuchanganya nidhamu ya mama yake na maono ya baba yake. Tumaini alibaki Kanja, akianzisha warsha ya kutengeneza pampu za maji zinazotumia upepo kwa wakulima. Kila mwezi familia ilikutana chini ya mti mkubwa walipokutana kwa mara ya kwanza, wakinywa chai, kucheka na kusimulia hadithi zile zile zilizokuwa sasa hazina ya urithi wa familia. Maneno ya mwisho ya Baraka. Siku moja jioni waliketi kwenye baraza wakitazama vipepeo wa usiku. Baraka akamwambia Amina kwa sauti tulivu, nikiondoka watu wataendelea kuniita kichaa. Lakini natumai pia watakumbuka kwamba kichaa hiki kiliwafanya wapande miti, kurekebisha mito na kushikana mikono muda mrefu zaidi. Amina akamshika mkono akamjibu, watakukumbuka Baraka. Kwa sababu hukuishi tu Kanja, uliifanya Kanja iishi. Upepo ukapita ukitikisa miti ya migomba kana kwamba ulikubali.